Ndugu mwandishi, inabidi utengue kauli ya mtani.
Sio mtani wako ule.
Sio mtani wangu hata mara moja.
Kwa nini?
Mtani siku zote unamfunga na kufunga, unamfunga na kufunga. Huyo ndo mtani. Mtani wangu mimi ni Azam. Alafu na pia vile vile nataka nikwambie ndugu mwandishi, Simba anajificha kwenye kivuli chake mwenyewe.
Simba?
Anajificha kwenye kivuli chake mwenyewe.
Una maana gani?
Na maana hivi, katika hatua ya makundi imefika na toka ligi imeanza hajawahi kutoka na ushindi pale. Zaidi zaidi ametoka na pointi moja. Kinachotakiwa ni kitu kimoja. Sisi wana Yanga tuna timu bora, tuna viongozi bora, tuna bosi bora. Kwa hiyo kama wanaona wamejipata, waombe mechi ya kirafiki hata sasa hivi kwamba Yanga tunataka mechi ya kirafiki.
Bwana hamtaki tena mchezo wa kufuzu robo.
Kabla hatujafika kwenye dabi, waombe mechi ya kirafiki.
Ah?
Kwa sababu sisi Yanga ni watu ambao kwamba watu tunaweka kwenye mtego alafu wanasanasa wenyewe.
Mnaweka kwenye mtego?
Alafu wananasa wenyewe.
Wakati wenyewe wanakwambia wanao wachezaji ambao wanaweza kubatwa na nyie sako kwa bako.
Unaposema kwamba Okello hana goli ila ana assist, akumbuke assist inauma kuliko goli, inaumiza kuliko goli.
Assist?
Unapotoa assist wewe ndio wa kwanza kusifiwa kabla aliyefunga.
Ndio.
Sisi tunawaambia kama wanaona wamejipata, na kuahidi leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 14. Leo tarehe 14. Nawaambia kabisa tarehe 1 mwezi wa kwanza Simba nisipomtia chuma tano, njooni mnikate mikono.
Acha bwana Mashuka.
Wallahi tena nakuapia.
Hizi ahadi mwana unamshirikisha na Mungu.
Nakwambia hivi, nisipomtia chuma tano, njooni mnikate mikono. Ndugu waandishi, tuko Dar es Salaam.
Bwana umemwona Aura hujamuona?
Nani?
Aura.
Ni wachezaji ambao kwamba wamekutana na Mtibwa kwa sababu hii timu ilikuwa imefuzu, ina pointi 11, ilikuwa inatafuta nini? Ambao hata kifungu anaenda, yani yeye kaoga alafu mjini hajaenda.
Kaoga hapo mjini.
Alafu mjini hajaenda. Yaani unasema kwamba mama anataka kuoga, baba anataka kuoga nifuate mjini, alafu dakika ya mwisho anaambiwa kwamba umeoga mjini uendi, tumeahirisha.
Kushukuru sana Mshuka.
Amina, amina.
Waandishi.